Wanahabari, ni wasalimu wote kwa jina la Yesu. Mbele yenu ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 11 2020. Nimekuja tena mbele yenu kama nilivyokuja mwaka 2018, nikarudia tena 2019 na mwisho nikaja tena mbele yenu mwaka 2020 mwezi wa 5 tarehe 20 juu ya unabii niliokuwa nautoa kwa vyama vya upinzani. Mungu alinipa utumishi akanituma kuwapasha habari wapinzani wa vyama pinzani vya siasa mambo ambayo yatawapata. Hakuna asiyejua. Nilitoa unabii kwa hali na mali, kwa kadiri Mungu alivyokuwa amenituma. Hata kabla ya Tundu Lissu hajashambuliwa na kupigwa risasi na wasiojulikana, nilizungumza unabii ule na nikamwambia Mbowe kwamba Mungu amenituma, kanipa unabii 1 2 3, lakini Mbowe hakunisikiliza. Nikaendelea na nikaendelea na nikaendelea kutoa unabii, lakini ndugu zangu wapinzani walikataa kunisikiliza, hata kunipa nafasi ya kuniita na kuhoji unabii huu unaotupatia maana yake ni nini? Hebu tuambie Mungu amepanga nini, au Mungu amekuonyesha nini? Wapinzani wote walikaa kimya, walinitukana, walinibeza, wakiukataa unabii wangu. Na unabii wa mwisho, kama mnakumbuka, ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020, niliyosema ya kwamba Mheshimiwa Mbowe atashambuliwa, na nikazungumza ya kwamba Zitto Kabwe atapata ajali, si mnakumbuka? Lakini yote watu hawakuweza kunielewa wala kuniita. Nikasubiri wanipe nafasi. Walipofanya mkutano Mlimani City, labda ataniita na mimi, kwa kuwa ni mchungaji, ni nabii ambaye mara nyingi nimekuwa nikitabiri sio mazuri, ni mabaya juu yao, kwa kadiri Mungu anavyonionyesha. Walinikataa. Ndugu zangu wa Tanzania, tukizungumzia habari ya unabii ni taarifa. Kama ni mabaya, Mungu amekusudia kukupa taarifa ili uzichukue uzifanyie kazi. Lakini walikataa kunisikiliza, walinidharau, wakanibeza, wakafanya yote. Nikasema Mungu libarikiwe. Ndipo Mungu akaamua kuniambia sasa yale mema aliyokusudia kuwapa wapinzani kwenye nchi hii akayageuza. Mungu akanituma kwenda Chama cha Mapinduzi CCM kuwatabiria mambo ambayo yatakuwako kwenye uchaguzi 2020. Ndipo Mungu akaniambia kwamba baadhi ya majimbo ya wagombea watashinda kwa kishindo. Kama mnakumbuka mwaka juzi 2019 na 18 tulitabiri hapa, na unabii Mungu akinipatia songee chumbani kwangu naita vyombo vya habari kama hivi ndo natabiri. Si mnakumbuka jamani, waandishi wa habari? Sasa leo tunakumbushana unabii. Nilimwambia Mbowe asigombee Hai, si mnakumbuka? Kwa sababu jimbo la Hai si la kwake, si mnakumbuka wa Tanzania? Nikamwambia kwa machozi, Mungu ameniambia usiende kugombea Hai kwa maana jimbo si la kwako tena. Mheshimiwa Mbowe alidharau. Nikamwambia Zitto Kabwe asiende kugombea Kigoma. Waandishi wa habari, mnakumbuka unabii nilitolea hapa hapa kwenye ofisi yetu hapa hapa mbele ya vyombo vya habari, hakunisikia. Nikamwambia mchungaji Msigwa asiende ugombea tena Iringa kwa sababu ataibika. Na niliwaambia kwamba vyama vya upinzani Dar es Salaam hapa Hakuna hata kimoja ambacho kitashinda jimbo au kata udiwani. Si mnakumbuka? Niliwaeleza, walinidharau. Lakini baada hapo Chadema walitangaza maombi ya kuombea uchaguzi, si mnakumbuka? Wakasema kwamba wataombea pale uwanja wa nini pale Sinza. Nikaliambia jeshi la polisi baada ya Mungu kunipa ufunuo kwamba hayo maombi ni bandia, wamekusudia kutenda maovu siku ya maombi hayo, ili ionekane serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio imefanya mambo kama yale. Mungu aliponipa unabii, jeshi la polisi nilieleza, ashukuriwe Mungu wa mbinguni, vyombo vya ulinzi na usalama havipuuzii taarifa, iwe ni ya kiroho au ni ya kimwili, walifanyia kazi. Lakini baadaye nikajiuliza, wapinzani wanaomba kufanya nini? Kongamano la kuombea uchaguzi. Kwa nini wasingechagua siku moja ya kampeni yao wakaitenga ikawa ni siku ya maombi? Kwa nini waliamua kufanya maombi nje ya ratiba ya uchaguzi wa kampeni zao? Kuna jambo baya ilipangwa. Lakini baadaye nikawaambia Watanzania, tuilinde amani ya Tanzania. Tanzania tumepewa amani. Tanzania tumepewa amani. Kuna tofauti ya amani na imani. Imani yangu kuna watu wengine hawasaidii chochote wala hawataki kusikia. Na mimi kuna imani za watu wengine hazinisaidii chochote na pia sitaki kuzisikia. Lakini imani, amani anahitaji kila mtu. Kwa hiyo ni jukumu letu wa Tanzania kuilinda amani yetu. Kuna watu wakasimama wakaanza kuhubiri maandamano, si mnakumbuka? Baada ya uchaguzi, uchaguzi wetu ulifanyika kwa amani, kwa utulivu, kwa furaha na kwa shangwe kabisa, si mnakumbuka? Hakuna Mtanzania aliyesukumwa, aliyekanyagwa, aliyeshambuliwa kwenye uchaguzi. Tarehe 28 kani ya amani. Baada ya hapo wakainuka baadhi ya wanasiasa akiwepo Mbowe, Zitto Kabwe, Tundu Lissu, wakaanza kuhamasisha maandamano nchi nzima. Wakasema tarehe 2 Watanzania tuandamane kwa ajili yao. Nikajiuliza, wakati bunge lilipofikia kikomo, si mnakumbuka walilipwa pesa nyingi sana, milioni 250, si mnakumbuka? Milioni 250. Kwa nini walivyopokea mafao yao hawakutuita? Jamani wa Tanzania, tumepokea mafao, njooni tugawane, njooni tule, njooni tunywe. Leo wameshinda uchaguzi, wanatushurutisha tukaandamane. Yaani tukaandamane kwa ajili ya chakula cha mtu wa familia yake. Hivi inakuja clean. Tujiulize, wanatuita tuandamane eti kwa sababu ameshindwa, tuache kazi zetu, biashara zetu, huduma zetu, tukaandamane kwa ajili ya watu wawili. Vyama 9 vimekubaliana na uchaguzi kwamba ulikuwa ni wa haki. Vyama viwili tu, ACT Wazalendo pamoja na Chadema, hao ndio wanaonewa. Lakini nilionya mbele, niliwaambia wasigombee, hawakunielewa. Niliwaambia kwa machozi, hawakunielewa. Leo tukaandamane kwa ajili yao, inakuja akilini. Niwaambie Watanzania na niwaonye, msisubutu kuandamana. Lakini alipotangaza maandamano, Mungu akaniambia, si mnakumbuka pia waandishi wa habari, nikatoa tena unabii kwamba kuna uhalifu umepangwa kufanywa na hawa wanasiasa wa vyama pinzani, baadhi yao, si niliwaambia? Nikaambia vyombo vya ulinzi na usalama vya makini, kuna jambo baya Mungu amenifunulia. Wapinzani baadhi yao wamekusudia kuondoa amani ya nchi hii, si mnakumbuka? Kuleta mshtuko, taharuki na uchochezi, si mnakumbuka? Msoni amini, tumesikia leo Mbowe wamekamatwa, Zitto wamekamatwa, Kwa mipango ambayo waliipanga ili kulipua baadhi ya mashairi na maeneo mbalimbali. Si mnaelewa? Watu wa kama tungewapa nchi wangetufanyaje? Kule Zanzibar, ACT Wazalendo katibu amekamatwa na grupu la wahuni wakiwa na mabomu kwenye hoteli, watu 32 chumba kimoja, wakipanga mikakati ya kufanya ugaidi Zanzibar. Si mnaona? Kwa kweli Watanzania niwapongeze kwa kusikia unabii wangu na kwa kusikia sauti ya Mungu ya kuacha kuwachagua wapinzani. Kweli kabisa. Si tumeona leo? Kwani Mbowe yuko wapi? Si yuko ndani? Nilimwambia Mbowe usiende kugombea, usiende Hai kugombea. Nikamwambia Lema usiende Arusha kugombea, jimbo si la kwako. Wakasema wewe ni nani? Sasa mimi ni nabii, nimeona hautashinda. Staff siasa. Nikamwambia Sugu Mbeya usiende. Hasongee uongo wa Tanzania. Kwenye simu zenu andikieni Mchungaji Mashimo muone unabii. Vyombo vya habari vyote hivi viliripoti hilo tukio la unabii wangu mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu pia. Kwa machozi nikafunga safari, nikaenda Arusha mjini, nikapiga kelele pale stendi kwa habari ya unabii ambao Mungu alinipa kwamba Lema asigombee, na bado Lema nikampigia simu, nikamtumia na ujumbe kama usigombee Arusha, Mungu ameniambia jumbe si la kwako, majimbo yote yanarudi Chama cha Mapinduzi. Niliwaambia, niliwaeleza, na hapa Dar es Salaam hapa niliwaambia chama vya upinzani havitapata jimbo hata moja. Niliwaambia kwa machozi hapa hapa mbele ya vyombo vya habari, ndio unabii wangu. Walinidharau, wakanizihaki, leo wamevuna walichokipanda. Na mimi naamini Mbowe ameingia mkenge. Lowassa alipokuwa Chadema, si nilimwambia kwamba kuna mpango wa kuua watatu akuue, toka huko. Sasa alitoka. Ni unabii Mungu alionyesha. Hata mkimdharau, mkinizihaki, ame prophet. Ninachokitabiri huwa kinatokea. Mna uwezo wa kwenda kunitukana, mnitukane, mnizihaki, mtukaneni mimi mjinga, mimi mpumbavu, mimi tapeli, mimi mwizi, mimi muongo, sawa tu. Maadamu nabii hapati heshima kwenye nchi yake. Yesu aliambia na mapepo, sembuse mimi. Mnitukane tu, lakini mnaweza mkanikataa mimi, ila hamwezi kuyakataa maneno ya unabii wangu, maana ni kinywa cha Mungu kinanena. Ndugu zangu wanahabari, hebu niwaombe sana, kupitia nyinyi hizi habari ziwafikie Watanzania. Familia ya Mbowe niliomba sana, kama mnakumbuka, kwamba familia ambayo msikubali, mwambieni Mbowe asigombee. Sasa leo amekamatwa kushtakiwa kwa ugaidi. Hebu fikirieni hivi, huyu shehe yuko wapi? Shehe Mponda yuko wapi? Shehe Mponda yuko wapi? Alikuwa anashabikia, anatulaumu viongozi wa dini, anatushambia viongozi wa dini, anasema yeye huyo ndo anastahili. Yule askofu Mwamakula yuko wapi? Na viongozi wa dini ambao waliambatana na Tundu Lissu kwenye kampeni zile. Mungu ni magofu, hawana Mungu ndani yao. Mwana yule askofu Mwamakula kakondeana kama mfyagio achelewa. Kwa nini? Roho wa Bwana ameshamwacha. Yesu kwamba ni mbweha. Maana mbweha hata siku moja hadi hawindi hadi mwendo yake. Hutamkuta mbweha anawinda anakula. Siku zote mbweha anakula mizoga. Nikamuita pia Tundu Lissu kwamba ni nani? Kwamba ni Mfilisti, ni Goliath. Lazima tumpige kwenye uchaguzi. Kwa sababu alibeba agenda sio nini? Si ya Mtanzania. Ya agenda mbaya. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa maamuzi haya. Ndugu zangu wa Tanzania, leo ndo mmeamini. Wangapi sasa mmeamini? Niliwaambia. Leo tumeona akina Mbowe wamekamatwa kwa ugaidi. Baadhi ya viongozi wamekamatwa kwa ugaidi. Sifurahi moyoni mwangu, ninaumia. Sababu niliwaonya kabla ya uchaguzi. Niliwaonya kabla ya pazia la pazia la nini ile?
Lile pazia la nini lile la kampeni haijafunguliwa toka mwaka 2018. Niliwaonya 2019 nikawaonya, mlinidharau, mlinizihaki. Sasa mmefika wapi? Niwaombe wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi ambao niliwaombea, niliwatabiria zaidi ya wabunge 24, ninawaomba sana msiache kuja kutoa sadaka shukrani. Narudi tena, wote ambao nimewatabiria mliokuwa mnagombea ubunge Chama cha Mapinduzi na udiwani Chama cha Mapinduzi, msiache kuja kutoa sadaka ya shukrani, akiwepo aliyegombea jimbo la Mikumi Morogoro kule Mikumi. Kwa niwaombe chonde chonde, narudia tena, mliogombea ubunge na nikawaombea, mlioniomba ushauri nikawashauri kiroho na nikawaambia nendeni mtashinda, msiache kurudi kutoa sadaka ya shukrani. Lakini kama mkiingia mtini, maana wengine mna mambo ya msingi, ilikuwa tu tushinde, sio ilikuwa tumshinde, ni Mungu mwenyewe. Msiporudi kutoa sadaka ya shukrani, mimi sipo, mimi sipo. Lazima mumshukuru Mungu kwa yote yaliyofanyika. Ndugu zangu wanahabari, kwa kusema haya, mimi sina mengine zaidi, ila kama kuna mtu hata mmoja mwenye swali, basi karibu ulize swali lako.